Siku ya leo nimekuletea listi ya watoto wa mastaa ambao jamani kiukweli wamekuwa wakubwa sana. Nakumbuka past 2 years nilikuwa naleta hapa listi za watoto wa mastaa wakiwa bado wadogodogo. Na acha tuanze na huyu mtoto wa Dayna Nyange ambaye kimsingi hatujawahi kumuona kabisa, and this is our first time kumuona, na ni amekuwa mdada jamani. Ai, anaitwa Rahma. Hebu acha tuone, tupite katika ukurasa wake wa Instagram. Nadhani Dayna ameona tayari mtoto wake ameshakuwa kabinti, amempatia simu na Instagram sasa hivi anayo. So huyu ni mtoto wa Dayna Nyange na ni mdada kwelikweli, so msimchukulie poa Dayna jamani. Hey, ataitwa bibi muda si mrefu, japokuwa sasa hivi nadhani mtoto bado itakuwa yuko shuleni na nini, lakini baada ya miaka 6, 7, 8 hapo mbele tayari Dayna ana uwezo tu wa kuitwa bibi vizuri tu. So huyu ni mtoto wa Dayna Nyange, amefanana sana sana na mama yake. Natamani tupitie picha zake zote katika ukurasa wake wa Instagram, lakini time, muda sidhani kama utatutosha. Yes, katoto kazuri jamani.
Consign me, psychiatric, cannot.
Okay, watu wengine tunaona huku mitandaoni tunadhaniaga ni wanaonekanaga ni kama watoto 2000, lakini kiukweli ni age go jamani. Na age go sio matusi mjue. Age go ni kusifiwa nadhani. Naweza tukasema hivyo. Age go, mtu akikwambia age go, jivunie sana kwa sababu umeishi. Watu wengi walitamani kufikia hapo na hawajafikia. So Dayna na mtoto wake ndio hao hapo. Lakini binti mwingine ambaye amekuwa kweli kweli na amekuwa kwa kasi ni huyo hapa, anaitwa Tahia. Huyu ni mtoto wa Esma Platnumz, and of course tumekuwa tukimuona siku nyingi tu, na nachopendeaga Mama Dangote bana, anapenda sana wajukuu zake na mara nyingi amekuwa akiwaposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na juzi kati hapa ilikuwa ni birthday ya huyu Tahia, na kama mnavyoona siku hizi jamani, mpaka lace wig pamoja na makeup zinakaa mahali pake kudhihirisha kwamba katoto kamekuwa. Na huyu ni kipenzi cha Diamond Platnumz bana. Diamond anampenda huyu mjomba wake. Ukitaka kumchokoza Diamond basi mzingue Tahia, ndio utajua ujui kwamba Simba yuko vipi na wajomba zake. Yaani hataki masihara kabisa, na anajitahidi pia kuwasaidia katika masomo yao na nini, anawasomesha. Yes, huyo ni Tahia mtoto wa Esma Platnumz, na kwa sasa hivi huu ndio muonekano wake, amekuwa mdada. Lakini pia tunaye huyu hapa anaitwa Tanzanite. Huyu ni mtoto wa H Baba guys na Frola Mvungi, na siku hizi yaani ukishaona tu kawigi kameanza kukaa kichwani kwa mtoto, basi ujue tayari kabinti kameanza kukua kua. Yani unajua ile kujitambua, kujua urembo, mpaka kumfikia hatua kumwomba mamake wigi, that means tayari ameshaona kwamba mimi sasa hivi nimekuwa mdada. Kwa hiyo Tanzanite naye pia amekuwa mdada kweli kweli, na kila anavyozidi kukua mdada anazidi kukua mrembo. Mimi napenda tumeno twa sungura, wenyewe wanahitaji hivyo, tumeno twa sungura waga tunapamba sura jamani. So anazidi kuwa mkubwa na kuwa mrembo, na ninachopenda zaidi anakuwa na adabu zake, nadhani sijui mnanielewa. Na vile vile sasa hivi ameamua kujikita katika swala zima la uigizaji, anaigiza na mama yake. Kwa hiyo nadhani kipaji kitarithiwa hapa baina ya mama na mtoto.
Kwani shida yako nini? Nilikuwa nasikia unataka kumtia kinyani.
Ah,
Mwanza ni raha.
hayo mawe yale, umeona hayo mawe pale nyuma? Umeona vizuri hayo mawe zamani. Sasa nawasimulia.
Blessing over blessing.
Lakini pia tunaye mtoto wa Aunty Zakia pamoja na Kusa. Siku hizi Kusa ameamua kumweka mpaka katika videos zake. Kwa sababu first of all huyu mtoto anaonekana kabisa ana damu ya music, na ndio maana huwaga ni mwepesi sana kukariri nyimbo za baba yake. Mara nyingi tumekuwa tukimuona akiwa anaimba nyimbo za baba yake, but this time Kusa ameamua kumweka katika nyimbo zake, yani video zile za nyimbo zake. Ukiangalia katika hii ngoma mpya sasa hivi ambayo amechukua hiki clip hapa, huyu mtoto yupo katika hiyo nyimbo. Hii kumaanisha kwamba tayari mwanakaka amekuwa mkubwa jamani. Yani anaitwa nani huyu? Hebu tuone ama ni yeye kweli huyu anaitwa nani? Jina lake mbona gumu, anaitwa Hayes Norman. Oh, sijawahi kujua. Okay, mimi nimekalili jina Norman. Hilo ndilo ambalo nalifahamu, lakini hili Hayes Norman sikuwahi kufahamu kwamba anaitwa hivyo. So kwa wale ambao mngependa kumfuatilia mtoto huyu ambaye ndio star mtarajiwa, basi ukurasa wake wa Instagram ndio huu hapo, Hayes Norman. Unaweza ukaenda kumuona huko.
Akiwa mwenyewe ana vibe, manake huku ni mwendo wa kuvibe tu, bado content nyingine kwa mtoto inakuwa hakuna, ila ni mwendo wa kuvibe, alafu anaswaga, usimpimie kabisa. Alafu tunaye kubwa la Madui, huyu ni mtoto wa star ambaye tumekuwa tukimuona tangu akiwa mtoto, amemaliza form 4, ameenda kusoma, I don't know alisoma nini, lakini tumeona aliendelea kidogo and then mpaka tunaongea sasa hivi anaishi na boyfriend wake na wameshapata mtoto. So huyu ni kati ya watoto wa mastaa ambao wamekuwa mkubwa kweli kweli. Na tukimzungumzia Paula, hatuwezi kuacha kumzungumzia yule Sonia wa Mona Lisa kwa sababu pia walikuwa kama marafiki, wamekuwa kuwa pamoja na nini. So yeye tayari ameshatuletea mjukuu, ndo huyu hapa. Kwa hiyo master wetu ashaanza kuitwa mabibi tayari guys. Lakini pia tunaye Sonia. Wacha tupite katika ukurasa wake hapa hapa. Mimi nampenda sana Sonia kwa sababu anajiamini, anajikubali, anajipenda. Yaani ni mtoto fulani hivi ambaye anaishi kwenye maadili kweli kweli. Of course kwa sasa hivi sio mtoto tena, ameshakuwa kijana, mwanadada. Na sasa hivi anaendelea kusoma, I think yuko zake Europe, anasoma huko. So amekuwa akishare na sisi picha zake mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, na utaweza kuona jinsi ambavyo ana glow. Utagundua tu kwamba huyu ni mtu ambaye anajitambua, anajikubali na kujipenda. Self esteem iko juu kweli kweli. Unajua hakuna kitu kizuri kama kujikubali yo na kujipenda. Wewe utakuwa una glow kila wakati, wewe ni kung'ara tu, huna makasiriko, una enjoy, hata magonjwa madogo madogo yanakuwa yanakuepuka guys. Yes. So huyu ni moja kati ya watoto wa mastaa nao pia ambao tumekuwa tukiwaona wakikua machoni petu, mbele yetu, na sasa hivi huyu hapa amekuwa mkubwa. Na kama tungekuwa tunaongelea mastaa waliokuwa watoto, basi nadhani hii list acha niandae next time nilete mastaa ambao walikuwa watoto nao wamekuwa wakubwa. Hapo tutakuta kina Lulu, kina Jennifer Kanumba, kina wengi, kina Jamila, wengi tutakuta hapo mastaa waliokuwa watoto, kina Njaidi wale nani yule Patrick Kanumba, wengi sana. So leo tuna deal na hawa watoto wa mastaa ambao wamekuwa machoni petu na sasa hivi washatufikia mpaka sisi jamani. Yo. Lakini pia kuna huyu hapa mtoto wa Rayvanny, na huyu pia Rayvanny na Faima of course, na anaonekana pia naye ana damu ya muziki. Kuna siku Faima alimposti, alikuwa anacheza ule wimbo ule wa kutikisa mabega wa South Africa, ule unaenda na miguu na mabega ule. Mtoto alikuwa anaweka moves mpaka unajiuliza, he, kajifunzia wapi? Lakini pia sasa hivi ukimwangalia amekuwa mkaka sana. Faima ongeze mdogo wake sasa hivi jamani, mtoto ashakuwa mkaka huyu. Haya ni maneno ambayo mimi pia nimekuwa nikiambiwa sana. Maneno haya si mageni jijini, labda uwe mgeni wa jiji. So Faima Shogire, hebu tufanye tuongeze wengine. Huyu tayari ameshakuwa mkubwa. Mimi napenda sana swags zake, na vile mamake ni mwanamitindo, babake ni msanii wa kuimba, basi swags zinakuwa ziko mahala pake, na mtoto ana mwili wa kupendeza nguo kweli kweli. Yule ni Jaden na tunaye Jaden. Jamani, I don't know how to pronounce haya majina, lakini kule kuna Jaden, hapa tuna Jaden. Jaden huyu ni mtoto wa Ray Kigosi pamoja na Chuchu Hans, na siku hizi ndo huyu hapa amekuwa mkaka kweli kweli, na huyu pia amekuwa ni moja kati ya watoto ambao wanavalishwa wakavaa afu wakapendeza. Yaani ni mmoja kati ya watoto ambao wanapendeza jamani. Yaani Chuchu Hans kwenye kuinvest masuala ya nguo na nini yuko vizuri, lakini pia nimependa ambavyo ameamua kumuonesha kabisa mtoto wake njia ya kupita. Nadhani ametambua kipaji cha mwanae and then akaamua kumweka huko. Lakini pia napenda jinsi ambavyo anamweka mtoto wake kifashion, bana, kuanzia nywele, outfit, kila kitu, yani huwaga anamweka kifashion kila siku. Huwezi kumkuta mtoto wa Chuchu Hans amekaa kihasara hasara, na anamnunulia mwanae bana vitu vya kuvaa. Ukiangalia sneakers hapo zimejaa. Bwana, wewe mtoto wako unamnunuliaga nini bwana? Unapendeza tu wewe, lakini mwanao acha hizo wewe, pendezesha mtoto. Wewe umri wako ushaenda. Ushazeeka, pendezesha mtoto. Lakini pia tunaye mwanadada Taraji hapa, ambaye huyu ni mdogo wake Tahia, wote ni watoto wa Esma Platnumz, na pembeni tunaye Tom Kaka au mtoto wa Tanasha, na ukiangalia utagundua kwamba wote wamekuwa kweli kweli. Du, huo ndo mjengo ambao Mama Dangote anaishi kwa sasa hivi. Nadhani Madale tukipita hapo tunaonaga matengenezo bado yanaendelea katika nyumba ya mama ya Madale. Nadhani wamehama kidogo, wamehamisha makazi kwa ajili ya kumalizia hiyo nyumba ya Madale. So wajukuu zake mara nyingi wakienda waga wanafika huko. Ili gauni la Taraji hili nitalitafuta ili. Sisi wenye vitambi kama Taraji linatufaa.
I swear. So Taraji amekuwa na good life sana sasa hivi, kamwili kameongezeka na nini, japo watu wanasisitiza apunguzwe mwili, lakini ndo hivyo jamani, kuna wengine wana miili ya asili hatujui huko katika ukoo kina Petimani huko, wengine yani ndo hivyo, hata afanyeje kupungua inakuwa ni kazi ngumu, kazi kubwa sana, madiet, mazoezi na nini. So mwacheni mtoto aishi bana. Sijui hata nitaka kumsahau vipi Dada B. Huyu Dada B jamani, kwanza ni katoto fulani hivi kazuri. Kwa wale msiomfahamu, huyu ni mtoto wa Queen Darleen, kwa hiyo ni mjomba wake na Diamond. So huyu mtoto bana, kwenye mitandao siku hizi amekuwa ana trend kinoma noma kutokana tu na mambo yake ambayo anayafanya, the way anazungumza. Unajua kuna maneno ambayo akiongea mpaka unakaa chini unasema kwanza ngoja kwanza, subiri kwanza.
Unaenda wapi?
Msibani.
Wapi?
Msibani.
Msibani, msikitini?
Msikitini.
Ah, ah. We dada bi vipi we babu?
Huyu ni mtoto wa pili wa Queen Darleen. Queen Darleen ana mtoto wa kwanza mkubwa tu wa kiume, yani mkubwa, inawezekana hata amemaliza form 4 sasa hivi. So huyu ndio mtoto wake wa pili ambaye amezaa na Isiaka. Hebu nendeni kwenye hii page ya Shoe Safe jamani, muende mkaangalie vituko vya huyu mtoto, mtampenda. Na kama ana page yake huyu, mumfollow huko mkaenjoy. Alafu wakati tunamalizia malizia hapa tunaye mtoto wa Karen. Mara nyingi amekuwa hatupostiagi mtoto wake, but leo ameamua kutupostia. Kitoto chake ndo hiko, ke handsome boy kweli kweli. Ficheni watoto wenu miaka 10 na ngapi, 18 baadaye hapo mfiche vibinti vyenu, au sio bana? Yes, nadhani nimepitia watoto wengi, lakini pia Tiffah, nitaka kumsahau Tiffah. Tiffah mmemwona alivyokuwa mdada eh? Na kaka yake pale wamekuwa wakubwa. Ukimwangalia vibaya Zuchu unaweza ukasema ndo dada yao, mtoto wa kwanza wa Simba, kumbe ndo mamao. Anyway, nitaka kuwasahau watoto wa Elizabeth Michael. Yo. Kuna huyu wa kike hapa ametimiza, mwenyewe anasema Gracious is 2, kwa hiyo ametimiza miaka 2. Jamani, siku mnajua zinakimbia. Si ni juzi tu kamzaliwa jamani. Mara hii tayari ana miaka 2. Anyway, lakini pia kuna huyu mkaka hapa, yeye atakuwa na miaka 3 I think. Kwa hiyo yes guys, watoto wanakuwa kwa haraka vibaya mno. Yaani ukilala ukiamka, ukifumba macho ukifumbua, tayari watoto hao wamekuwa. Mwisho kabisa tunafunga dimba na mrembo wa taifa. Huyu ndio Miss Tanzania miaka ijayo huko. Anaitwa Naya. Huyu ni mtoto wa Billnass pamoja na Nandy. Ni moja kati ya watoto wazuri jamani. Yaani ni karembo. Hebu kaangalia vimacho vyake. Ai.
Mommy, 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 mommy.
Mm. Yeah.
Party, party,
Nani achapa? Nani achapa wewe? Kuchapa. Aya, eat, eat. Drink your juice.